Sijui ulikutana na nini, alafu ghafla unashangaa haubebi tena hata huduma, haubebi tena hata mtumishi, haubebi tena hata madhabahu. Hapo kuna tatizo, hapo kuna tatizo, hapo kuna tatizo, hapo kuna tatizo. Bwana ananiambia nikurudishie hao watu, ananiambia nikurudishie hao watu, nikurudishie hao watu. Ndio Bwana, wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa Bwana, wako hapa Jehova, wako hapa, wako. Yes, yes, yes. Wako hapa. Jesus. Wako hapa, wako hapa, wako hapa Bwana. Yesu, fanya, fanya, fanya. Wako hapa Bwana Yesu. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio. Kusudi lako litimie. Wako hapa Bwana. Shh. Jesus. Nasikia Bwana akisema nitashughulika na upinzani, nitashughulika na upinzani, nitashughulika na upinzani. Sasa sijajua atapinzana na nani kwenye ulimwengu wa roho. Nasikia sauti inasema nitashughulika na upinzani, nitashughulika na upinzani, nitashughulika na upinzani, nitashughulika na upinzani. Sasa sijajua kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu gani, lakini ananiambia nitashughulika na upinzani, nitashughulika na upinzani. Ndio, yes. Inawezekana unapita kwenye upinzani. Inawezekana. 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 Inawezekana kila unachokifanya kina upinzani. Inawezekana. Inawezekana chochote unachotamani kitokee kina upinzani kwako. Si watoto, si familia, si kazi, sio chochote. Mpaka amani yako yenyewe ina upinzani. Ina upinzani. Inakinzana, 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 kinzana fulani. Bwana ananiambia nitashughulika na upinzani. Unafikiri ni watu wangapi wanafurahishwa na kukwama kwako? Unafikiri ni watu wangapi? Na mwingine akiona unapiga hatua anawaza ni lini pataharibika hapa. Saa ingine ukikazana, anakuja rafiki yako anakuvunja moyo, unakutana na upinzani, nakinzana. Ukisema nitamtumikia Bwana, unashangaa upinzani unainuka, watu wanakosa hamu ya kutumika kwa Bwana. Na kuna mtu mwingine akiona unapiga mwenyewe hatua, anakuambia utaka ufanikiwe bila mimi. Mimi nasema hapana, kuna mtu anafanikiwa bila wewe. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Yaani usije ukajaribu kuamini bila rafiki utapiga hatua. Mimi naongea hapa ni mchungaji, nakwambia unaweza bila ukoo. Nyanyua mikono hapo, niachilie nguvu ya uwezo. Yesu, kila mtu aseme kuna nguvu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa mwana. Mwambie tena kwa unaweza sema kwa kumaanisha.
Hiyo nguvu itakuja na kwako, itakuja na kwako. Yes, yes, yes. Kuna nguvu, kuna nguvu hapa, kuna nguvu. Kuna mtu anainuka kwa lazima. Kuna mtu atainuliwa na nguvu ya jirani yake. Kuna mtu, yes, yes, ndio, ndio. Unaona Yesu, unaona kitu, unaona kitu, unaona kitu. Hata dumu, hata dumu, hata dumu. Hakuja kufanya tu, atafanya hicho kitu, atafanya hicho kitu kwa mara moja, atafanya hicho kitu tu, atatenda jambo aliloitiwa. Akishamaliza kutenda hicho kitu, utashangaa anaondoka. Ni wewe, ni wewe. Ninamwona huyo mfadhili ambaye ataletwa kwa mtoto wako, ataletwa kwenye familia. Huyo mfadhili atakuja, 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 atakuja. Nasikia Bwana akisema alishawasaidia watoto wake, alishawasaidia watoto wake. Huyo mtu anakuja kwa ajili yako sasa, analetwa kwa ajili yako. Huyo mtu anakuja kwa ajili yako, analetwa, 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 analetwa. Na Bwana anampa mawazo kualiko, na Bwana anampa fikra, anakukumbuka, anakukumbuka, anaenda kukukumbuka. Haya, pokea huyo mhusika, huyo mhusika pokea, huyo mhusika pokea. Yes, tuko tayari. Wakifadhilika, wakifadhilika. Endelea Bwana, ndio Bwana, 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 Bwana fanya, Bwana fanya, Bwana fanya, Bwana fanya. Bwana anakuinua, Bwana anakuingizia mawazo kule aliko. Yule anayetakiwa kukubeba. Ninaona watu wazuri, ni watu wazuri kabisa, lakini kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna wanashindwa kukuamini, wanashindwa kukuamini, wanashindwa kukuamini. Okay, macho jirani yako sio kwa jiaminishe kwake, jiaminishe kwake, jiaminishe kwake mfalme. Oi, inua, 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 bariki Bwana, iletwe kwa ajili yake, iletwe kwa ajili yake. Sikiliza, nisikilize. Kuna mtu aliahidiwa kitu, afu yule mtu akaondokaga, na saa ingine ukipiga hata hapokei, saa ingine ukimtafuta hata hapatikani, saa ingine ukimtumia message ajibu. Mungu anataka kufanya kitu sahihi, tunapoongea kuna kitu Mungu anafanya. Kama unajua yupo aliyekuwa anataka kufanya kitu, yule mtu hakuja kufanya kile kitu, njoo kwa imani, njoo kwa imani.
Huko waliko kwenye viti, inua mikono juu kabisa. Utajua nguvu ya Mungu itatoka huko, ije kwako, ije kwako, ije kwako, ije kwako. Inua mikono yako juu,
naita ahadi. Nyanyua mkono vizuri, nyanyua. Naita ahadi, naita ahadi, naita ahadi mpaka za mtoto wako, hata kama ni kule kwa mume kukatengeneza.
Wewe unajua akakwambia sitaki tena. Wewe unajua aliyekuambia nitakukopesha akakataa, akasema sitoi tena mkopo kwako. Kila siku anakuahidi tu, nenda nitakuja, nenda nitakuja, nitakupigia.
Wewe unajua aliyekuambia nitakusupport kwenye biashara, alafu ghafla yule mtoto ukimtafuta tena. Wewe unafikiri kitu kizuri? Kuna kitu kinaitwa kigingi. Kazi ya kigingi ni kumchelewesha anayetaka kufanya, inamchelewesha anayetaka kutenda kitu. Anakuvalisha roho za umaskini, anakuvalisha roho za ufilisi, anakujengea hoja. Hustahili kufanana na unachopewa, hustahili, hustahili, hustahili. Mpaka mtoto wako anapigwa vita, hata hapo kazini asiingie, hata hapo ofisini asiingie. Wewe unafikiri kitu kidogo? Kuna kikao kilikaa na kikajua, tukimwachia mtoto fulani akifanikiwa, kuna ahadi zitatimia kwenye nyumba yao, kuna mipango itatimia kwao, lazima tuharibu. Na akasema tumharibie, na wakaharibia yule mtoto wako kweli, wakaharibu kila kitu. Wewe unajua ni maadui, kumbe sio maadui, ni wao waliokuja kufanya vitu, ni wao waliokuja kupiga vitu. Na hasa damu yako inakuchukia sana, hapo unapokaa, hapo unapoishi, hapo ulipoolewa.
Kuna aliyeniahidi.